Waonee wivu, maana siku ya leo ni yao,
Teremka.
wakiwa wamelindwa pande zote zote. Jamani, haleluya! Wanaende mahali ambapo pako salama kabisa. Bwana harusi na bi harusi, vigelegele kwa ajili yao.
Haya.
Ndio nawaona.
Lifiche hilo au hapo chini. Ah, hilo ni zuri. Hili limeisha, wewe simama. Kwenye picha zinatoka. Eh. Mchungaji, tabasamu sasa. Eh, eh. Oh.
Asipotabasamu ndoa yake nani yake haipendezi. Nani bibi.
Bwana Yesu asifiwe. Yaani.
Tunawaombea baraka, Mungu awabariki. Tunawaombea baraka, muishi kwa amani. Ni agizo lake Mungu tangu Edeni.
Cha baba na mama,
Ni agizo lake Mungu tangu Edeni.
hao wawili watakuwa mwili mmoja.
Na sisi leo tunawaombea baraka, Mungu awabariki. Tunawaombea baraka, muishi kwa amani.
Cha baba na mama,
Ni agizo lake Mungu tangu Edeni.
watakuwa mwili mmoja.
Na sisi leo tunawaombea baraka, Mungu awabariki. Ni agizo lake Mungu tangu Edeni.
Hao wawili watakuwa mwili mmoja.
Na sisi leo tunawaombea baraka, Mungu awabariki. Tunawaombea baraka, muishi kwa amani.
Amen.
Shana na taji za ushindi. Hivi. Jamani, vigelegele! Goti mpaka chini. Inapendeza sana. Jamani, akina mama, vigelegele! Ndugu zake kama yako ziko taji za ushindi, mleteni muvalishe shana taji za ushindi. Nipende sasa kufanya utambulisho. Tuanze kwa familia ya bwana harusi. Nimkaribishe bwana harusi kutambulisha familia yake.
Lakini pia wapo mama zangu wadogo na baba zangu wadogo. Kuokoa muda wasimame pia watupungie mkono wadogo
Jamani, vigelegele! Vigelegele kwa ajili yao.
walipo, watupungie mkono, na ninawashukuru mno kwa kuniunga mkono kuja kunitazama.
Vigelegele! Haleluya!
Lakini pia wapo ndugu zangu wa Kazira Mihunda wanaoishi Nyakanazi, wamekuwa nami bega kwa bega. Ndugu zangu wote kama wako huku, kama wako huku mbele, wasimame pia walipo, tupungiane mkono.
Vigelegele!
Asante. Lakini pia yupo ni mitambo, sinifanyie fujo. Lakini pia yupo ambaye niliwahi kumtambulisha wakati ninaanza uchungaji. Amekuwa nami bega kwa bega hadi sherehe hii na harusi yangu ikafanikiwa. Kwa umaarufu wake nimsimamishe pia Sala Juma asimame watupungie mkono. Sijui yuko wapi. Basi barikiwe mama, barikiwe uishi milele.
Yuko kule chini.
Lakini pia yupo dada yangu kutoka Kakonko, yeye ameambatana na dada yake pia, yeye anaitwa Madam Salome. Kokote alipo, sijui yuko wapi dada yangu huyo.
Yapo.
Amen.
Amina. Yeye ametuma salamu. Hiki ni kikosi cha Pastor Alex.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo Pastor Alex wa mtaa wa Kakonko ametuagiza salamu. Yeye anaumwa, hakuweza kufika kwa sababu za ugonjwa, tumuombee. Lakini sasa wamekuja kama wawakilishi. Muishi milele pia. Lakini pia wapo ndugu zangu katika imani, washiriki wangu ninao wachunga, ni ndugu zangu pia, wote wasimame watupungie mkono, maana bila wao hiki kitu kisingekuwepo.
Amen. Jipeni amina.
Na mimi niongezee, jipeni moyo. Huo ndio utambulisho wangu wa mwisho niliyemsahau Angiriri Mbabazi. Anisamehe bure, nimesema tunaokoa muda. Yupo pia binamu yangu nimemsahau, ndio maana nilitanguliza samahani. Binamu yangu huyu naye pia amekuwa nami bega kwa bega kuhakikisha shughuli hii imefanyika.
Jamani, vigelegele.
Lakini pia yupo mwingine anaitwa Sumbuko Njishi, amekuwa nasi tangu mwanzo kabisa na hata leo ameamua ahitimishe nasi. Ni ndugu yangu, ni jirani yangu na ni rafiki yangu. Asimame pia tuweze kumtambua. Mkimuona huyu sehemu yoyote ni ndugu yangu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Basi nihitimishe na ndugu zangu wote. Okay. Naambiwa wapo pia ndugu wengine waliobaki. Sasa naomba nimsimamishe pia huyu ambaye nimemaliza naye, Sumbuko Njishi, aweze kunimalizia waliobaki nisije nikajikwaa na utambula ngachitari. Sasa sijui bado wapo, wameisha. Mungu awabariki.
Amen.
Nihitimishe sasa ndugu zangu wote ambao nimewataja kutoka huko ninakozaliwa, Wote kwa kishindo tusimame tupungie mkutano huu mkono, ishara ya kwamba tumefurahi kwa namna mlivyotupokea.
Vigelegele.
Nashukuruni sana. Kazi la mihunda, kuna viazi, kuna mahindi, kuna maharage na kuna mazao mengi. Karibuni. Kule unaweza ukapata umaskini wa kingine, sio umaskini wa vyakula. Haleluya.
Amina.
Kwa hiyo tuwakaribishe sana huko ninakozaliwa, na hiki ni kikosi ambacho kimeambatana nami katika kunitia moyo. Washiriki, tupungiane mkono tena, ninawapenda sana.
Amina. Amina. Baada ya utambulisho kutoka kwa familia.
Mke wangu mpenzi, karibu sana nyumbani. Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Maranatha, Yesu anakuja.
Yesu anakuja upesi. Maranatha.
Nianze na kujitambulisha, mimi naitwa Diana, niko
Ni mke wa mume mmoja, na kwa furaha kabisa nipende kumtambulisha mume wangu ambaye ni huyu, anaitwa Mchungaji James Hamisi Mgonda. Punga mkono watu wa Mungu.
Amina.
Kama mlivyowaona hawa ndiyo familia yangu, wakiwemo wazazi wangu. Naomba watapunga tu mkono ishara ya kuwasalimia wazazi wangu walezi. Naomba mpunge mkono kwa washiriki muweze kuwasalimia. Hawa ni wazazi wangu, lakini pia wapo dada zangu wapendwa, naomba pia muwasalimie washiriki. Lakini pia wapo kaka zangu wapendwa, naomba pia muweze kuwasalimia washiriki. Lakini pia wapo mawifi zangu, naomba waweze kuwasalimia washiriki. Lakini pia yupo mama yangu mdogo, naomba pia aweze kuwasalimia washiriki.
Amen.
Lakini pia wapo dada zangu kutoka Kibondo, naomba pia waweze kuwasalimia washiriki.
Amina.
Yupo binamu yangu pia aweze kuwasalimia washiriki.
Amen.
Basi huo ndio utambulisho mfupi, na Bwana awabariki.
Amina. Enda kutoa zawadi, na kwa yeyote atakayetaka kisemeo kipo tayari.
Akiongea watachelewa. Watoe tu. Watoe tu bila kuongea.
Jamani, vigelegele! Hizo ni zawadi za binamu wa bwana harusi na zinapelekwa kwa binamu yao wakifurahia kabisa.
Nyie mnizibe hapa. Zibe hapa. We babu.
Zawadi mama yake na mchungaji akimpatia zawadi. Jamani, vigelegele! Huyo naye ni baba yake mzazi akipeleka zawadi na kuwashika mikono ya ushindi. Jamani, haleluya! Inapendeza sana. Mnazunguka huku nyuma, mnapeleka zawadi. Tumeelewana? Peleka zawadi, peleka zawadi, peleka. Waweza kupeleka zawadi. Wajomba zake na bwana harusi, peleka zawadi.
Wakimzawadia kaka yao mpendwa kwa sababu ya tukio jema ambalo amelitenda. Jamani, vigelegele kwao!
Huyu mama huyu, nenda huyo pita.
Wazazi wa biharusi wanapojiandaa, wao wanatamani waingie kwa machi. Kwa hiyo watoto ni waombe mpishe kidogo. Wazazi wa biharusi wataingia kwa machi. Wazazi wa biharusi kuleta zawadi zao,
Kama hivi nasimamisha kamera.
niwaombe mfanye haraka. Niite jamani, zawadi za biharusi ziko njiani zinakuja. Kwa hivyo tuendelee na makanisa, tuendelee na makanisa. Hilo lilikuwa ni kanisa la Sinai. Sawa na mianzo ya maisha, tunakwenda kuandalia maisha yawe bora, yawe mazuri, wawe na chakula. Wanakwenda kumtolea mchungaji wao pendwa ambaye ameyashinda maisha ya ujana na kuingia katika chama
One. Hai, oyo.
cha watu wazima. Washiriki wa Nyakafundikwa mahali mlipo, washiriki wa Nyakafundikwa mahali mlipo, hao watasimama washiriki, lakini kwaya itawafuata kwa nyuma kama kwaya imekuja vizuri. Washiriki watakuwa mbele, kwaya itakuwa nyuma. Na niombe ninapoita kanisa na kwaya kama ipo, jiandaeni. Kanisa la Nyakafundikwa, ninaamini kwaya huwa ni jeshi la vijana. Wakati na kanisa la Nyakafundikwa wanapofanya maandalizi, niombe kuandaa kanisa la Kabale mahali mlipo, kanisa la Kabale mahali mlipo, mjiandae vizuri. Kanisa la Kabale mahali mlipo, mjiandae vizuri. Kanisa la Nyakafundikwa tunawasubiria, ni muda wenu pamoja na kwaya yenu. Ninaona kubariki mama. Hao ni akina mama kutoka Kilimahewa. Jamani, vigele watoto, wekeni njia vizuri, akina mama wapite kuleta la Kilimahewa. Bwana wabariki sana. Mbarikiwe mama, mbarikiwe akina mama mnapoleta zawadi zenu kuwazawadia bi harusi wetu. Jamani, akina mama vigelegele, inapendeza sana. Hili ni kanisa la Kilimahewa. Kanisa la Kilimahewa linapokuwa limeleta zawadi zao, wakati Nyakafundikwa wakijiandaa, huenda wao watakuja kufunika kabisa. Niliandae kanisa la Ushindi. Kanisa la Ushindi, najua wako washiriki wengi. Niombe washiriki wote wa kanisa la Ushindi simameni. Washiriki mtatangulia, ya viongozi watatangulia, wataleta zawadi yao maalum kwa ajili ya kanisa.
Kanisa la Ushindi pamoja na kwaya, lakini zaidi naona kwaya imewakilisha. Jamani, vigelegele! Wanamzawadia jaji kitambaa cha suti safi, soft kitambaa. Pia wanasema bado ni lwenga, bibi harusi ni bwana harusi, atakosa mahali pa kuwekea maji, wanamletea diaba ili apate mahali pa kutunzia maji.
Madam, sogea.
Jamani, vigelegele!
Njoo hapa. Hapo. Njoo hapo. Kwenye nguzo eh.
Kanisa la Nyakanazi, kanisa la Nyakanazi wanakuja na zawadi zao. Kanisa la Nyakanazi, ya hilo ni kanisa la Ushindi. Nyuma yao vijana wadogo wa PF wanaunga, wanasema bi harusi, umekuwa mwalimu wetu mzuri, hatuwezi tukakuacha hivi hivi, tunakuzawadia batiki safi. Jamani, vigelegele kwa ajili ya vijana hao. Wanajua heshima nzuri ya mambo aliyokuwa akiwapatia, matirio mazuri.
Haya, pita eh. Piga picha leo. Haya.
Vijana hawa ni waombe marafiki zake na bi harusi ambaye amefunga ndoa leo, alisoma na marafiki katika chuo.
Tupishane.
Sasa wanasema wanakuja kumtolea zawadi, maana ameshinda maisha ya ujana pamoja katika chuo. Wataambatana na mke wa Dr. Soela, naye akija kumtolea zawadi binti ambaye ameshinda maisha ya ujana. Karibu sana marafiki zake na harusi. Kanisa la Nyakafundi kwa siwatambui, sijui mmeenda wapi.
Wapige picha wale.
Wanapotoka hao marafiki zake na biharusi, wanapotoka marafiki zake na biharusi, niombe hao kanisa la Nyakafundi kwa mwenye zuri, maana jamani, vigelegele!
Yaani huyu mama anazingua huyu.
Wewe vumilia tu, na wewe utapata mambo mazuri. Upe. Baada ya kutoka hawa marafiki zake na biharusi, sasa niwaite wazazi wa biharusi.
Sogea.
Wazazi wa biharusi watatangulia mbele, lakini nyuma yao kutakuwepo na kaka zake na biharusi na wifi zake pamoja na marafiki zake waliosoma chuo kimoja.
Nione hiyo picha. Wewe inabidi utulize. Hamna. Yeye nikishapiga atakiwa watulie kwanza.
Kwa hiyo wapo marafiki zake wengine ambao huenda hawakusoma naye shule moja au hawakwenda naye chuo kimoja, nao tutawaita, mjiandae. Jamani, vigelegele! Wanapeana maneno matata wazazi.
Betri imeishiwa moto.
Ni wazazi wa biharusi wakileta zawadi zao. Jamani, wanakuja na madiaba makubwa makubwa kumzawadia binti yao mpendwa. Vigelegele! Wewe vumilia tu, utakula mema ya nchi.
Barikiwe sana. Leta zawadi na Bwana bariki. Hizi ni zawadi kutoka kwa wazazi wa biharusi, wamo wadogo zake, wamo dada zake, wamo kaka zake. Vyombo vya thamani vinaletwa. Hayo ndiyo mambo mazuri unapokuwa
Heshima na pandisha, tuwe pamoja.
Vigelegele.
Tupande nayo, sisi nikuheshimu, uniheshimu, na moto moto, yawe kwetu yawe waridi, yakanukie, walikuwepo, walitamani, nao wakafunga harusi, wakaparangana, haikuwezekana.
Hakuna matata na macha.
Tusingefika hapa na kufurahia.
Hili ni kutoka Kahama mjini, mkanda wa dhahabu.
Haikuwa rahisi.
Zake wanampelekea zawadi pamoja na ndugu wote walioambatana.
Wengine mkae hapo kwenye ngazi hapo, mtoe vitu mkae hapo kwenye ngazi mpaka nimalize vizuri.
DJ, nipunguzie muziki kidogo.
Kila kitu ni moja, tuwe pamoja.
Hawa akina mama na vijana hawa wote wametokea Kahama, hivyo nipende kumpatia kisemeo kiongozi wa msafara wana machache ya kuzungumza. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tupungiane mikono. Haleluya. Sherehe safi. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha siku ya leo.
Amen.
Bwana na atubariki sana.
Amina.
Nipende kusema machache. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuongoza kusafiri kutoka Kahama mpaka hapa. Tumekuja kama sehemu ya familia ya mdogo wangu Diana, na kwa moyo wa dhati ninapenda kuwashukuru wote ambao tumeambatana nao katika sikukuu hii. Ndugu zetu hawa majirani zetu wakasema tutawasapoti, kwa hiyo tunaishi vizuri, kuja na zawadi zao kwa ajili ya kumpatia huyu ndugu yangu mdogo wangu Diana. Na baada ya kusema hayo, nimkaribishe, ninamwita mama mkwe, ninamheshimu kama mama mkwe kwa sababu alikuwa ni mlezi, ni mlezi wa familia yetu. Yupo, namna niwatambulishe kwa haraka haraka. Mimi naitwa Matthew Severino au Masele Severino kwa jina jingine. Na mzazi wangu yupo hapa, naomba simama apungie mkono, baba yangu mzazi pamoja na mama yangu mzazi naye pia yupo hapa, simame apungie mkono. Lakini pia nikianza kule, God bless Mama Godless, God bless, hebu punga mkono. Lakini yupo mama hapo anaitwa Mama Jose, ni mke wa mwenyekiti wetu huko, ni mke wa mwenyekiti wa serikali ya kijiji kule. Kwa tuna serikali hapa pia. Lakini pale yupo anaitwa Stella, ni mdogo wangu. Lakini pia yupo hapa Mama Stewart. Unyeshe mkono, wapungie mikono.
Huyu anayefuata nimeshamtambulisha ni mke wangu, naweza ukarudia tena kupungia mikono. Lakini yuko mama hapa tena anaitwa Mama Mgisha. Huyu anaitwa Mama Yunisi na huyu hapa anaitwa Mama Mikael. Ni majirani zangu kule. Mungu awabariki sana na niwatakie sikukuu njema. Nimkaribishe Mama Yunisi ili aendeshe programu hii ya kutoa zawadi.
Sherehe safi. Safi. Nyakanazi oye! Piga kelele kwa maharusi wetu. Wamependeza, wajapendeza? Wamependeza. Maandiko yanasema apataye mke amepata kitu chema. Haleluya. Nyakanazi mpo? Karibuni manispaa ya Kahama jamani, sisi kama majirani tumekaribishwa na wifi yake na bibi harusi. Wanasemaga mawifi ni wabaya, lakini sio huyu jamani. Mpige kelele kwake wifi. Tunayo furaha kubwa kuungana pamoja na nyinyi kwenye sherehe hii nzuri ya wapendwa wetu. Wamefanya jambo jema. Mungu awabariki sana katika safari walioianzisha. Sio kwanza kupewa cheti, sio kwamba wamehitimu, ndio kwanza safari inaanza. Haleluya! Vigelegele kwao jamani. Tumetoka Kahama, tunamshukuru Mungu tumefika salama, alafu tuna zawadi za kuzidi. Zawadi za nini? Wewe sasa tunakaribisha kaka yake DJ.
Nyinyi ndugu, leo na kesho.
Harusi maua ng'ari ng'ari wanapendeza.
Leo ni furaha, shangwe na furaha.
Harusi maua tabasamu suti na shela.
Wacha tufurahi, sote tufurahi. Haikuwa rahisi tufike leo hii. Hapa tulipo, ndio siku yetu ipo muhimu ya harusi. Haikuwa rahisi tufike leo hii. Hapa tulipo, ndio siku yetu ipo muhimu ya harusi. Sasa nyumba moja, mwili mmoja.
Asante DJ. Vigelegele kwetu jamani. DJ, twende kazi.
Wewe ni mimi, mimi ni wewe, wendo wandani wangu, rafiki yangu. Sasa wewe ni mimi, mimi ni wewe, wendo wandani wangu, rafiki yangu. Na wazazi wameona wakaturuhusu kwa furaha, wakasema hey, tumewabariki. Na Mwenyezi Maulana atatubariki tukazae na tulee watoto wazuri.
Picha pia. Yaani kila mtu piga picha usubiri kuambiwa.
Haikuwa rahisi tufike leo hii, na hapa tulipo ndio siku yetu ipo muhimu ya harusi.
Asante DJ. DJ, asante. Sasa ni muda wa kuwakaribisha wazazi wa bibi harusi waje wakae hapa mbele kwa ajili ya kuwapa shukrani ya kumlea binti yetu vizuri, kwa sababu mabinti wengine wamejitahidi.